Basi kwa majina naitwa Antonella Sererit. Mimi ni mama ambaye nimetoka Songa Conservancy, nimetoka Karare, na leo tuko na furaha kubwa sana kwa sababu ni siku muhimu ya wamama. Kwanza kabisa nashukuru sana NRT kwa sababu ni hao ndio wametuwezesha sisi kukutana na wakina mama kutoka mbalimbali, kutoka conservancies nne, tuko na Jaldesa na Shur na Songa na Melako, na imetufanya sisi wamama tufurahi kabisa, kwa sababu sisi wamama tumetoka kabila tofauti, ambaye ni sisi kila siku ndio tunapigana, wazee wetu ndio wanaenda vita. Na jana tumepata mafunzo muhimu kabisa, kwa sababu sisi wamama ndio tuko karibu kabisa. Sisi wamama ndio tumezaa hawa watoto, hawa vijana, na sisi na hata wazee wako karibu na sisi. Na mama peke yake, hata kijana hawezi sikia baba yake, lakini atasikia mama yake. Ndio tukasema wacha leo tuchukue hiyo jukumu ya kwenda kuongelesha watoto wetu ndio wakae na amani, kwa sababu amani ni kitu muhimu kabisa. Kwenda kuhubiri kwa kila mahali, amani ni kitu mzuri kabisa. Bila amani hata maendeleo hatuna. Bila amani hata masomo hakuna. Kwa hivyo ni siku muhimu leo sisi tukirudi hiyo masomo tupeleke kwetu na tuhakikishe kama tumesema tutaenda kukutana na watoto wetu, tuende tukutane na watoto wetu. Na hii masomo imetufanya ilitutoa hata uoga kwa mwili, kwa sababu sio rahisi kwenda kusimamia bwana yako na kuongelelea na yeye. Saa hii hiyo uoga tutupe sisi wakati akina mama, twende tuongeleshe watoto wetu na wazee wetu. Tumwambie sisi ndio wamama na sisi ndio tunatoa machozi. Nafikiri hata katika mila yetu mzee kutoa machozi ni ngumu, lakini mama, hata mama jirani, kama sasa mama Mborana aone mtoto Mrendile ameuawa, atatoa hiyo mama atatoa machozi, lakini sio rahisi mzee atoe. Kwa hivyo sisi wamama, tafadhalini sana tufunge mshipi na tuhubiri mambo ya amani.